Rais wa awamu ya kwanza aliweka viwanda kwa makusudi kabisa. Kule Mbeya tulikuwa tuna ZZK kwa ajili ya kusaidia vifaa hivi. Ninaomba sana tuwekeze na bajeti yetu ijikite zaidi kwenye zana za kilimo ili kuwasaidia wakulima. Swala la mbolea umeenda nalo vizuri, lakini tunaomba bado nguvu iongezeke Mheshimiwa, ili tuweze kufanikisha wakulima hawa. Mheshimiwa, mimi ninakuomba sana, kwa kumalizia narudia tena kwa sababu ni la muhimu sana. Viwanda vinavyofungwa vizuie. Mheshimiwa Waziri, hakuna haja ya kushika shilingi yako kwa sababu jitihada unazozifanya tunaziona. Tukianza kugombana kushika shilingi, nafikiri wakati mwingine tutakukatia tamaa. Ninaomba ulisimamie hilo. Tusifike mahali ya kuleta hoja binafsi kwa sababu tu ya wawekezaji. Lakini pia wawekezaji hawa wengi wanatoka nchi za jirani. Isije ikawa wanakuja kufanya hivyo kwa makusudi, wanatuharibia huku Tanzania kwenye nchi zao, kahawa inaendelea au chai inaendelea. Kwa sababu wengi wanatoka nchi jirani, sitaki kuitaja kwa sababu ya mambo ya kiusalama na mambo ya kiurafiki. Mheshimiwa Waziri, ninaomba sana watu wetu wa TC na wengine na wengine wafuatilie hao wawekezaji wanakuja kuwekeza kutuharibia au kutusaidia, kwa sababu anakaa na miaka 5 baadaye kiwanda kinakufa. Kwa nini? Lakini kwake ana kiwanda hicho hicho na kinaendelea. Baada ya kusema haya, Mheshimiwa, majibu yako yatafanya tufurahi au tunyang'anyane mshahara ili kuhakikisha kwamba haki za Wanarungwe na Wananjombe wote zinakuwa sawa. Baada ya kusema haya, naomba kuunga hoja kipindi utakapojibu swali langu vizuri, ndio hoja itaungwa, vinginevyo Mheshimiwa haitawezekana. Asante.
Asante sana.